Mimi naitwa Bwana Richard Paul. Ni mwananchi na ni mfanyabiashara maarufu tu hapa Arusha, na napenda kutoa malalamiko yangu au kilio changu au masikitiko yangu niliyoyaona kwenye kikao kilichokuwa kinafanyika na Chama cha Wananchi cha Demokrasi Chadema, kitendo ambacho Bwana Lema alikifanya cha kuwadhalilisha maafisa wa TAKUKURU, taasisi kubwa ya serikali. Kitendo hicho mimi kimeniuma sana. Kitendo hicho kimenifanya nianze kushtuka sasa kuona serikali yetu inakuwaje mtu kama huyo aweze kuwadhalilisha viongozi wa taasisi kubwa kama hiyo PCCB. Hichi kitendo ni kibaya sana. Tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Jemedari Mama Samia Suluhu Hassan, hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi ya Bwana Lema, na kitendo hicho kiwe ni mwanzo na mwisho cha kuwadhalilisha viongozi wa taasisi za serikali hadharani na kuwafanya sasa wananchi kuwa na jeuri ya kuweza kuto kuwasikiliza viongozi wowote wa serikali. Tunashangaa sana kuona serikali imekaa kimya mpaka sasa hivi, haijawahi kutoa tamko la kuona viongozi wao wa taasisi kubwa kama hiyo wamezalilishwa na mtu ambayo msema hovyo, halafu serikali imekaa kimya. Sijui vyombo vya usalama, sijui vyombo vya ulinzi na usalama vimechukuliaje swala hili. Leo hii imeenda TAKUKURU, kesho kutwa itakwenda polisi, kesho kutwa ijayo itakwenda kwa viongozi wa serikali. Nchi itaingia kwenye machafuko kwa sababu ya mjinga mmoja ambao anashindwa kuheshimu taasisi za serikali, anazizalilisha hadharani. Hichi kitendo, namwomba viongozi wote ambao mko na mmeona klipu hiyo na hadi sasa mmekaa kimya, muweze kulishughulikia hili swala kwa kina sana. Mimi mwenyewe imenisikitisha sana, kwa sababu mimi nina imani kubwa sana na TAKUKURU. Mimi na imani kubwa sana na TAKUKURU kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kudhibiti na kuzuia rushwa na utendaji wao wa kazi uliokuwa makini. Leo hii mtu mjinga mmoja anazalilisha viongozi wawili. Kweli tunamwomba rais wetu Samia Suluhu Hassan, hata kama ni upole, sasa upole wako utakuwa umezidi. Tunaomba kidogo uwe mkali. Mtoto ukimwambia wacha kuvuta bangi kwa maneno, kesho atavuta. Lakini mtoto ukimshikia kiboko kamchapa, ukamwambia hii ni mbaya, ukamchapa, kesho hawezi vuta bangi. Hii tunaanza kuwalainika kwa kwamba sasa hivi hawa watu watakuja kufanya mambo ya ajabu sana. Watakuja kuamuru wananchi wafanye vitu ambavyo sivyo, ambavyo vitaleta uchafuzi wa amani katika taifa letu ile ambayo haijawahi kutokea. Mpuuzi mmoja kudharau taasisi kubwa kama hiyo, ambayo taasisi ni kubwa mno. Tunamwomba makamu wa rais, tunamwomba waziri mkuu, tunaomba vyombo vyote vya ulinzi na usalama, chukulieni hili swala kwa makini sana. Hili swala la viongozi wa serikali kudhalilishwa, hili swala la wananchi kuwapa jeuri, iko siku mtakuja kuregret. Wanasema moshi ukivuka hatima yake utalipuka moto. Naomba vyombo husika washughulikie swala hili kwa kina sana na kwa discipline.